Majina, mi naitwa John Rutere na mimi ndio Deputy Resident Representative katika UNDP. Na tuko hapa leo, siku ya leo kwa hii kikao cha Funguo program. Tulikuwa tuna wakabidhi wale washindi tulikuwa na project ya kusaidia wanafunzi wale wanataka kuanza biashara. So leo tulikuwa tunawapatia wale wameshinda, tulikuwa tunawapatia ile seed capital, yani pesa ya kuanzisha biashara yao. Kuna wale walishinda milioni 4, kuna wale walishinda milioni 5 na wengine wakashinda milioni 6. Kwa jumla tumeweza kuwakabidhi karibu 40 million pesa za Tanzania, 40 million shillings ndio waweze kuanza hizi biashara yao. Siku ya leo tumekuwa hapa na pia funding partners, yani donors wetu wale wanatusaidia, wametupatia pesa ya kuanzisha hii mradi wakiwa European Union, serikali ya Finland na pia serikali ya United Kingdom walikuwa hapa nasi siku ya leo kuwakabidhi hao washindi wa wanafunzi wa leo hizo pesa, na tuko na furaha sana kwa sababu tumeona zile project wako nazo hizi wanafunzi ni miradi inaweza kusaidia nchi ya Tanzania sana, na tumeona kweli kwa watu wachanga, young people wa Tanzania, wako na ideas nyingi sana, na tunaomba kila mtu, private sector, serikali na donors wengi, tuje pamoja, tushirikiane, tuone ni vipi tunaweza kufanya kazi pamoja ndio tusaidie hawa vijana, because hawa vijana ndio tegemeo la kesho la Tanzania. Na leo ndio siku ya tunawasaidia leo, tuna invest kwa hawa vijana ndio kesho Tanzania iwe na future nzuri. Tunajua serikali imetoa Vision 2050 na katika hiyo Vision 2050 kuna targets zile serikali inataka kufikisha, na moja ikiwa kuwa na bajeti na economy inafikisha $1 trillion by the year 2050. Hiyo ni target inaweza kufikiwa tukiinvest kwa miradi kama hii ya kusupport vijana. Otherwise tukiwa tutakaa tu tuseme hiyo ni target, lakini hakuna kazi tunafanya kuwezesha Tanzania kufika hiyo target, hatutaweza kufika hapo. Lakini tukiinvest kwa hii miradi ya kusupport startups, ya kusupport vijana na kina mama na watoto wale wako na ideas zile zinaweza kusaidia uchumi, ndio tutaweza kufika hiyo target ya Vision 2050 ya kufikia trilioni 1, 1 trillion dollar economy. Kwa hivyo kwetu sisi UNDP tuko tayari kufanya kazi na kila mtu. Kwa hivyo tunawaomba partners wengine, private sector, donors na pia universities na serikali pia tufanye kazi pamoja ndio tuwezeleshe kufika potential ya hii watu wetu tuko hapo na watu young people wa Tanzania. Na ile sifa iko nayo ni tuliweza kuenda through cohort ya kwanza na tukapatia pesa kwa vijana na wakaanzisha kazi, na hizo kazi zimekuwa sana. Tumeona hizo biashara zao zikiendelea kudumu, zimeenda vizuri. Wengine pia wameanza hata kulipa ushuru kwa serikali, wameanzisha employment, wameanza kuajiri wenzao. Wengi sana wamekuwa na impact kubwa sana kwa serikali. Tulikuwa jana na kikao, tulikuwa tunaangalia ile impact Funguo imekuwa nayo, na tulikuwa tukaambiwa kwamba hata kuanza ajira hizi, Funguo imeanza ajira karibu watu 14,000 au 11,000 wameweza kupata kazi. Business nyingi sana hizo zimeanzishwa zinalipa kodi kwa serikali. Kwa hivyo ndio unaona tuko na interest kubwa sana kutoka development partners kuendelea kufund Funguo. Sasa jawabu yetu ni kuendelesha Funguo na tufanye iwe kubwa sana, ifikie kona zote za Tanzania, ndio kila mwanafunzi akiwa university wowote aweze kufaidika kutoka hii miradi kama ya Funguo.
Mimi naitwa Dr. Harun Makandi, ni mkurugenzi msaidizi wa sayansi na teknolojia, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Nimeshiriki kwenye hili tukio la leo la Youth Ignite ambapo wanaibua vipaji, lakini vile vile Funguo program inatoa support kukuza ili kugeuza vipaji na bunifu mbalimbali kuwa biashara. Na kama mmeona kulikuwa na ugeni mkubwa wa wadau wa maendeleo wa nje, taasisi mbalimbali na watu binafsi Ambao wameshiriki kwenye tukio hili. Vijana wameweza kukuza mawazo yao na kuonyesha kile ambacho wanakifanya ili kujaribu kuvutia wawekezaji, kuvutia mashirikiano partnerships, na vile vile kupata support. Na kama mlivyoona, wengine wamepewa, kila mmoja amepewa certificate na karibu wote wamepewa zawadi milioni mbili mbili, na wale top winners sita wamepewa shilingi milioni 6 ili kuendeleza biashara zao na bunifu zao. Tuliibua vipaji kuanzia 2015 kupitia kwenye atamizi zilipokuwepo pale Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, tukaweza kuwaibua pale wakafanya bunifu zao wakaziendeleza. Tuliweza kuwaunganisha na watu wanaotoa mitaji, lakini vile vile kusaidia hata kunegotiate kwa ajili ya kufanya biashara, na baadhi yao wamefanikiwa sana. Mmoja mara ya kwanza kabisa alipata shilingi milioni 400, lakini sasa hivi ameendeleza sana biashara zake kiasi kwamba amescale na sasa hivi anatoa huduma zake nchi kadhaa za Afrika kusini mwa Sahara, na ana kampuni, holding company iko Dubai. Kwa hiyo ni moja tu, lakini ni wengi sana waliofanikiwa. Na hivi karibuni kuna vijana tuliweza kuwasimamia vijana 10 ambao wana bunifu zinazohusiana na mambo ya kilimo, kwa sababu hili ni jambo la msingi sana kwenye uongozi huu pamoja na hata ile Vision 2050. Kwa hiyo tumeweza kuibua baadhi yao, tumeweza kuwasaidia kushape mawazo ya biashara yao, lakini wengine tumeweza kuwa support, wameweza kupata kufaili hata mali ya akili, na mmoja wao ameweza kufaili mali akili au patent yake sio tu Tanzania, ni Uswisi. Kwa hiyo ile ni ya dunia, na tunajua mali ya akili ndio inatengeneza karibu zaidi ya 60% ya thamani katika masoko makubwa ya dunia.
Jina langu ni Harriet Lairumbe, mimi ni founder wa Niches Food Products. Tupo Arusha, tunajihusisha na uongezaji wa thamani kwenye mazao ya kilimo hususan pilipili na matunda. Mimi ni mnufaika wa haya mafunzo na pia nilikuwa mshiriki katika shindano hili la ambalo tumeshiriki leo na nimekuwa mshindi wa kwanza. Na nimejishindia shilingi milioni 6. Pesa hii itaenda kutumika kwenye biashara hasa katika kuongeza uzalishaji, tukimaanisha kununua mashine ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa bidhaa zetu. Lakini pia tutazitumia kwa ajili ya kufanya marketing, matangazo mbalimbali hususan katika mikoa ya Tanzania ili watu wafahamu bidhaa zetu na umuhimu wa hizo bidhaa kwenye afya zao. Changamoto ambayo tunakutana nayo sokoni, kwanza kuna zile brand ambazo ni tayari zimeshaingia sokoni. Kwa hiyo inakuwa changamoto ni kwamba watu tayari wanakuwa wameshaziamini zile brand. Kwa hiyo kwa brand kama ya kwetu ambayo ni mpya sokoni, changamoto watu wanakuwa hawajaifahamu. Ndio changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo. Kupitia haya mafunzo ambayo yametolewa na Youth Ignite Program, tumeweza kujifunza mbinu mbalimbali za kibiashara. Kwa mfano tumejifunza masuala ya fedha, namna ya kutunza kumbukumbu, lakini pia namna ya kupanga bei kwenye bidhaa zetu ambazo tunakuwa tunazizalisha. Lakini pia kingine tumejifunza kuhusiana na timu, namna ya kujenga timu bora katika biashara. Lakini tumejifunza pia namna ya kuhudumia wateja, tunaweza kutumia mbinu gani ili uweze kuwapata wateja wengi zaidi, lakini pia kuwafanya hata wale ambao unakuwa nao wazidi kuwa kwako. Kwa hiyo mafunzo haya yamelenga zaidi katika kukuza hizi biashara zetu ili pia kuhakikisha kwamba tuna biashara zetu zinadumu sokoni, lakini pia zinaweza zikatengeneza pia ajira kwa vijana wengine.
Kwa jina naitwa Irene George Ngatigwa, ni co-founder wa Eco Mushroom ambayo tunajihusisha na uzalishaji wa uyoga na bidhaa zake kama uyoga wa fresh mushroom, dried mushroom, powdered mushroom na mushroom snacks. Kimsingi wakati naanza kuna changamoto ambazo nazipitia katika uzalishaji wangu kwa sababu hasa ya kimiundombinu ambayo inanifanya nishindwe kupanua soko langu kwa ujumla, kiasi kwamba napata oda za kutosha, lakini kutokana na uwezo mdogo wa uzalishaji nashindwa kuingia kwenye mikataba hiyo. Kwa hivyo leo nimepata kiasi cha fedha cha shilingi milioni 6, hivyo hizo zitanisaidia kwenda kuongeza vifaa na kuboresha miundombinu ya biashara yangu, hivyo itanisaidia kuongeza mianya ya uzalishaji, lakini pia kuongeza vijana katika kuwa employ, yani employment kwa vijana hivyo.
Kweli ni kwamba nilikuwa nafanya kwa sababu nilikuwa passionate, nilikuwa napenda kile kitu nafanya, lakini sikuwa na skills kama za namna ya kutafuta market, namna ya kutafuta investors, namna. So kwa sababu ya hii opportunity nilopata, nimeweza kujifunza namna ya kufanya investment, nimeweza kujua namna tunaweza kufanya market expansion, na nimeweza kuweza kukutana na watu mbalimbali ambao tutaweza kushirikiana na tukafanya the big move.